Habari, hivi ndio vyakula ambavyo utakiwi kula usiku kwa wale wenye changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux, lakini pia hata wewe ambaye hauna changamoto yoyote, hivi vyakula usitumie usiku, ni hatari kwa afya yako. Chakula namba moja au kinywaji namba moja, kwanza tunaongelea hapa pombe. Pombe kunywa usiku ni hatari kwa sababu inachoma kuta za tumbo, achana nazo kabisa. Lakini namba mbili, usile vyakula vizito. Watu wengi mnakula vile vyakula vizito, yaani unakuta mtu anakula ugali ule mgumu, anakula vyakula vya ngano. Hivyo vyote ni vyakula vizito ambavyo kufanyiwa mchakato wa mmeng'enyaji wa chakula sio mrahisi, ni mgumu sana. Lakini namba tatu, vinywaji vyenye kafeini, vinywaji vyote vyenye kafeini ikiwemo chai ya rangi usitumie. Wale mnaotumia chai ya rangi usiku ni hatari kwa afya yako. Lakini pia viporo, vyakula vilivyoshinda, viporo na vyakula vilivyoshinda usitumie, ni hatari kwa afya yako. Lakini vyakula vilivyokaangwa, sambusa, mandazi, achana navyo kabisa. Vyakula vingine, vyakula vyenye viungo vingi, vyakula vyenye viungo vingi, pilau usiku. Ndugu yangu, pilau usiku hatuishauri. Usiku usitumie pilau, mchana jirie, hatuna shida na wewe. Usiku usitumie, itakusababishia maumivu ya tumbo. Lakini pia mwisho, vyakula vyenye mafuta mengi. Mafuta hatuyashauri kwa wewe wenye vidonda vya tumbo na acid reflux, lakini hata sisi ambao tuna changamoto hizo ni hatari kwa afya yako, ni chanzo kimojawapo cha kuwa na magonjwa haya ambayo sasa hivi yamekuwa yakitutesa. Kwa hiyo ni vyakula unavyotakiwa kuviepuka usiku ili uweze.